Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati wanaojangwani Dar es Salaam Young Africans wakianza vema kabisa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kushinda michezo yake yote ya awali, huku wakisakata soka safi kabisa na la kuvutia wakiwa chini ya udhamini mnono kabisa wa GSM. Lengo lao msimu huu ni kuhakikisha wanawapa furaha mashabiki wao kwa kuutwaa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara na Azam Sports Federation Cup, huku wakitarajia kukiimarisha kikosi chao hicho ili kiwe imara zaidi kila idara na kiweze kufanya vyema kabisa kwenye mashindano ya kimataifa msimu ujao. Na hayo yote yanatarajiwa kufanyika wakati wa dirisha dogo la usajili la mwezi Disemba. Kwa sasa inaelezwa kuwa kiungo mshambuliaji wa Dar es Salaam Young Africans ambaye ni raia wa Burundi Saido Ntibazonkiza, kuna uwezekano mkubwa kwenye dirisha dogo la usajili akaachwa na mabosi wake hao wa Jangwani. Wakati wa dirisha kubwa la usajili msimu uliopita zilipita tetesi za kuachwa kwa Ntibazonkiza na yeye kuandika ujumbe wa kuaga ambao ulikuja kukanushwa baadaye, lakini mwisho wa siku alisalia katika timu hiyo ya wananchi ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa sasa tetesi mpya zinadai kwamba nafasi yake Saido Ntibazonkiza itachukuliwa na mshambuliaji hatari kabisa wa timu ya taifa ya Uganda Fahad Bayo ambaye anakipiga katika klabu ya FC Ashdod ya ligi kuu ya Israel. Basi tusubiri, kwani muda ndiyo shahidi mzuri. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana.